Tumebuni kuwa na miradi ambayo itatuingizia kipato ili kujikimu kimaisha na kuimarisha umoja wetu. Miradi tuliyobuni ni upambaji na upishi katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa kuanza, tumeona tuanze na ununuzi wa viti 250 vyenye thamani ya shilingi 4,500,000 ambavyo tutavikodisha kwa matukio mbalimbali ili kutunisha mfuko wetu. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba utuendeshee changizo hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, umefika wakati sasa wa kuita yale majina makubwa, na majina makubwa yanaanzia kwenye kata. Tunao wajumbe wa kamati ya siasa ya kata. Hongereni sana, mmejituma sana, mmejiandaa sana, hongereni sana. Lakini ahadi, kabla mimi sijachangia ahadi, 2,195,000. Jumla hapo inakuwa 3,745,000. Hongereni sana. Piga kelele, piga kelele. Ukijumlisha 1,850,000 na ile ahadi ambayo ilikuwa 2,195,000, unakuwa bado unadaiwa 455,000 kufikisha milioni 4.5 ambayo ndo budget. Hiyo 455,000 nitaileta mimi.
Jina naitwa Selina Joseph Malilo, ni katibu kata wa UWT kata ya Misheni. Kwa siku ya leo, kama Mtendaji mkuu wa kata ya Misheni, nina furaha kubwa pamoja na wamama wenzangu wa kata hii kwa kuweza kufanikisha harambee yetu kubwa ya kihistoria katika kata yetu ya Misheni. Tulipata wazo kama kata ya Misheni, tulikaa kamati ya utekelezaji, viongozi ngazi ya kata, tukapata wazo, kwani saizi kote miradi tunahimizwa kufanya miradi ya chama na jumuiya. Basi kama kata tulikaa kwa pamoja na wanawake wenzangu na viongozi wenzangu kwa ajili ya kuanzisha harambee ya UWT kata ya Misheni. Tukajipanga kama wamama wa kata ya Misheni kwa kuanza sisi tukapata wazo tumuombe mheshimiwa mgeni rasmi awe mbunge wa jimbo la Sikonge, Mheshimiwa George Joseph Kakunda. Tukamuomba karizia, tukakaa tukaona tubuni mradi. Mradi tulioweza kubuni kata ya Misheni, tuwe tuna mradi wa upambaji, upishi pamoja na viti vya kukodisha. Tumefanya maandalizi ya hapa na pale, lakini tumeweza kufanikiwa. Tukawaomba wadau, tukawapa mwaliko, wameweza kutusapoti wakakaribia, lakini leo hii wamefika mahali hapa kuja kutusapoti harambee yetu, na tunamshukuru Mungu, harambee yetu tumevuka malengo. Tulikuwa tumepanga kununua viti 250 vya kwa ajili ya kukodisha kwa kuanza. Tumefanikiwa kufanya harambee yetu, tumetafuta wadau mbalimbali, akiwepo mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sikonge, amefanya harambee, ametuendeshea vizuri, tumeweza kufanikiwa. Malengo yetu ilikuwa ni kupata milioni 4,500,000. Mbunge wetu wa jimbo la Sikonge amefanya harambee, amefanikisha kutufanyia harambee hii. Tumefanikiwa kupata kiasi cha shilingi 4,650,000. Tunamshukuru Mungu kwa hili. Huu ni mwanzo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya, katibu wa CCM wilaya na viongozi wote walioambatana nao katika harambee hii. Lakini tunamshukuru mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Munde Tambwe ameweza kutuunga mkono kwa asilimia kubwa. Tunamshukuru sana mahali alipo. Lakini tuna mbunge mwingine ambaye Jacqueline Kainja alitukwisha tupatia fedha mwanzo kabisa, ndo chanzo cha kupata wazo la kuendesha mradi huu mpaka hapa tulipofikia. Lakini vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Aziza ameweza kutusapoti naye katika harambee yetu. Vile vile wadau wote mbalimbali walioweza kutusapoti katika kata yetu katika kufanikisha jambo hili, bila kuwasahau waheshimiwa madiwani wote, viongozi wa chama ngazi ya kata na wilaya na viongozi wa kata jirani wameweza kutusapoti. Tunawashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Harambee yetu ilikuwa ni nzuri, imekuwa ya kihistoria. Nadhani kwa wilaya hii tutakuwa mfano. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Nilialikwa kwa ajili ya harambee, lakini harambee tunaishukuru sana, imeenda vizuri kama ilivyopangwa. Kwa kweli Katibu Selina ametisha. Kama jumuiya ya wanawake tumeona nuru, na sisi tunaiga mfano wake kata jirani. Sisi tuli